Uchaguzi wa serikali za mitaa unahitaji mambo mengi sana na unatuhusu ni sisi wa Tanzania. Sasa wito wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA unakuhusieni nyinyi mliokaa na kufuatilia habari hizi, tuende tukalete viongozi ambao tunaona kabisa hawa wanaweza wakatufikisha katika hatua ambayo tunahitaji. Nazungumza haya kwa makusudi mapana, nikiamini tulivyokaa hapa tumetofautiana tofautiana tukishatoka katika masuala ya kijamii kule. Nachokisisitiza kikubwa sana ndugu zangu Waislamu ni amani, utulivu, mshikamano, na tujiepushe na makundi ambayo yanatuweza kutugombanisha, na tujiepushe na watu ambao hawaitakii nia njema hii nchi yetu ya Tanzania. Si naeleweka vizuri? Kwa nini nimezungumza mada hii ya serikali za mitaa hapa msikitini? Nina sababu za msingi zimezonifanya niweze kuzungumzia hapa. Serikali inaamini kwamba viongozi wa dini wanawalea watu wao, na ndipo sehemu ya imani. Na watu, serikali inaamini kwamba viongozi wa dini wakiwalea waumini wao na wakadumisha amani, wanajua kabisa, serikali inajua kabisa kule kwenye masuala ya kijamii mambo yatakwenda vizuri, amani itakuwepo, mshikamano utakuwepo, utulivu utakuwepo. Sababu iliyonifanya nizungumzie ni kwamba ni sehemu muhimu sana, kwa sababu kwanza huu ni mkutano mkuu, tumekutana hapa. Hii ni barua, hata kwa yule ambaye hakujaliwa kufika utamfikishia. Leo tumesali, lakini tumehusiwa leo na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA likiongozwa na Sheikh wa wilaya, likisomwa na katibu wa BAKWATA wilaya, wamesisitiza tunakwenda kwenye serikali, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tudumishe amani, upendo, mshikamano. Lakini wito kama wa baraza, tutafute, tulete viongozi ambao tunahisi kwamba tunaweza kufikisha hatua ambayo inaweza ikatuletea unafuu katika maisha yetu ya kijamii. Wala usilete kiongozi ambaye unajua kabisa huyu hapa atakuja kuleta vurugu, kuleta mambo yasiyofaa na ikakuletea shida katika mazingira yako. Sasa leo nimesema kwamba nimalizie kwa hilo, amani ni jambo kubwa sana, na nikizungumzia amani, wewe unayenisikiliza lipeleke mbali sana, kaanzie amani nyumbani kwako. Ishi na familia yako kwa amani na upendo, alafu ishi na jirani yako kwa amani na upendo na mshikamano, alafu tuvumiliane. Sisi ni Waislamu na kule kwenye jamii tunaishi na wenzetu wasiokuwa nini, Waislamu. Una shughuli ya Kiislamu, mualike na asiyekuwa Muislamu. Na masuala ya kubaguana katika nchi hii na katika dini hayapo kabisa, lakini kuna watu wanachukua aya ambazo hazijulikani zilitoka wapi, hadithi zilitoka wapi na kuwagawa watu. Swala la kuwagawa watu katika maisha haya sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupendane ndugu zangu Waislamu, sisi wenyewe kwa wenyewe, na tupendane na wasiokuwa Waislamu. Si naeleweka vizuri? Kama vile ambavyo duka lako umepanga kule sokoni, unakosa chenchi, unaenda kuomba chenchi kwa asiyekuwa nani? Muislamu. Naeleweka vizuri? Ndivyo tupendane. Ahibu linas matuhibu linafsi, mpendelee jirani yako kile kitu unachokipenda wewe. Yaani ukiona kuna kitu unakipenda, ndio na wewe jirani yako mpendelee hivyo. Tuishini kwa mahaba, tuishini kwa mapenzi. Unaweza ukajikuta tukalichukua hili na tukalifanyia hilo, ndio tukaenda kwenye ile aya itakapofikia watu wanaingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Sasa watu wanaweza kaichukia dini yako kulingana na wewe hutaki kuwa karibu nao. Unajihakikishia kwamba wewe tayari pepo tayari umeshaipata, lakini tuombeni mwisho mwema. Fanya ulukavyo, omba mwisho mwema, na usiwe na uhakika moja kwa moja kwamba mimi kwa kuwa tayari nafanya ibada, nafanya tayari mimi ni wa peponi, ndio uanze kuwadharau watu, uanze kuwatukana watu. Hiyo sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuishi kwa kuvumiliana ni jambo kubwa, kuishi kwa kusameheana ni jambo kubwa.
Kuishi kwa kukosoana kwa ajili ya haki ni jambo kubwa. Sasa nachokiongezea ni kwamba leo tumejaza msikiti alhamdulillah, lakini masikitiko makubwa katika msikiti huu ambayo ni swala limekumba misikiti mingi sana, tumekuwa ni wenye kujisahau. Na ukitaka kujua umejisahau wapi, kwa nini wakina baba tumekuwa wengi kupata ibada? Kwa nini wakina mama tumekuwa wengi kujitokeza kupata ibada? Sisi tumejitokeza wakina baba, wakina mama kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata malipo mbele ya siku ya umri kiyama. Lakini tulichokisahau ndio hiki ninachokizungumzia, kila mtu aondoke nacho na akakifanyie kazi. Mtoto wako umemwacha nyumbani, mtoto wako umemwacha nyumbani. Sasa kama mtoto wako umemwacha nyumbani, tafsiri yake ni kwamba umeenda shambani na zana zote, lakini ukasahau posho. Waislamu, takbir! Leo hii wewe una miaka 30, una miaka 20, miaka 40, umri unakwenda. Utaishia kusoma historia kwamba mitume walifikia miaka 900, miaka si 100 na ngapi. Sisi hatufiki huko. Mategemeo yako unaweka mbegu kwenye shamba ili uweze kuvuna. Mwenyezi Mungu alhamdulillah amekujalia, umeoa mwanamke, umepata familia unayo nyumbani. Unategemea mwisho wa siku umetangulia mbele za haki, wewe unayenisikiliza baba, wewe unayenisikiliza mama, mwisho wa siku umetangulia mbele za haki. Wewe unafikiri kuanzia huyo mtoto wako wa kwanza mpaka wa sita au wa saba atabaki anakukumbuka kwa lipi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili nilisema nifikishe kwenu ndugu zangu Waislamu. Ijumaa inayofuata kila mtu ahakikishe amekuja hata na mtoto wake amemshika mkononi kwa niaba ya kuja kupata ibada. Huenda yule mtoto atakuwa hajaenda madrasa, lakini kitendo cha kukaa kule nyuma, mtoto akiona baba anainama anainuka, hawa watu wanainama wanainuka, anakuwa anapata mazoezi.